Na neno la Mungu ambayo Mungu ametupa hapa kanisani, katika kanisa la Anglican Ifakara mjini. Na semina ambayo Mungu ametupa inaanza leo na inaisha Jumapili. Ni semina ya siku 5. Nikukaribishe wewe unayetusikia Telegram na wewe unayetusikia YouTube. Karibu kushiriki vizuri semina hii. Pia unaweza kushiriki nasi kwa kuachilia sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea kwa namba ambazo ziko kwenye skrini yako, unaweza kuziona, na Mungu akubariki kwa huo tayari. Somo ambalo Mungu anatupa ambayo tutatembea nalo kwa siku zote hizi 5 lina kichwa cha somo kinachosema nguvu ya neno la Mungu. Nguvu ya neno la Mungu katika kurejesha maisha ya mtu yaliyopotea. Nguvu ya Mungu, nguvu ya neno la Mungu katika kurejesha maisha au nafasi ya mtu iliyopotea au iliyoibiwa. Siku hizi tutajaribu kuangalia nafasi ya mtu na tutaangalia nafasi ya mtu ndani ya neno la Mungu. Na moja ya mambo ambayo tutayatizama ni kushughulika na mtazamo ulionao juu yako mwenyewe na mtazamo ambao Mungu pia anao juu yako wewe mwenyewe. Na tutaangalia madhara ambayo mtu anaweza kuyapata, madhara ambayo mtu anaweza kuyapata kwa kukosa kujua Mungu anamuonaje. Madhara ambayo mtu anaweza kuyapata akikosa kujua Mungu anamuonaje. Na tutaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17, utaanzia mstari wa 26 na ule wa 28. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17, mstari tutakaoisoma ni ule mstari wa 26 na tutaendelea mpaka ule mstari wa 28. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 26, maandiko yanasema hivi:
Naye alifanya kila taifa la wanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu ingawa ni kwa kupapasa papasa, wakamwone ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi
Amen. Inatosha kabisa. Ni 26 mpaka 28. Tutakuwa tunaangalia sana maandiko haya mara kwa mara, tukiangalia juu ya nguvu ya neno la Mungu katika kurejesha nafasi ya mtu iliyopotea au iliyoibiwa. Sasa tukiongea juu ya nafasi ya mtu, tunataka ufahamu tu kwamba kila mtu, ikiwa pamoja na wewe unayesikia, unayo nafasi ambayo hupewi na upendeleo wa mtu, hupewi na wazazi wako, hupewi na nchi yako. Ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Na ukiishi ndani ya ile nafasi ambayo Mungu amekupa, unaishi maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia. Haijalishi uko wapi, ukiishi ndani ya ile nafasi, unaishi maisha halisi ambayo Mungu ameyakusudia. Na ukiwa kwenye ile nafasi utapata ulinzi wa Mungu, utapata baraka za Mungu, utakutana na Mungu, ukimwomba Mungu atasikia. Kwa nini? Ni kwa sababu tu sio anakusikia wewe, Lakini akikutizama mbinguni anakuona kwenye nafasi aliyokuumbia. Na nafikiri mnafahamu moja ya vita ya shetani na mwanadamu, alipigana kwenye bustani ya Eden na alitangaza ushindi pale mwanadamu alipopoteza nafasi yake. Mahali ambapo Mungu angekuja na mlinda, angekuja na muona, alihakikisha mwanadamu amepoteza ile nafasi. Alihakikisha baina ya mwanadamu na Mungu kuna belia. Mungu anakuja mpaka kwenye nafasi aliyomweka, anamuuliza mwanadamu uko wapi? Na mwanadamu anasema mimi niko mahali nimejificha. Maana yake ametoka kwenye ile nafasi. Kitabu cha Matendo ya Mitume tulichokisoma kinaeleza mambo haya. Kinasema mambo haya ambayo sio mepesi kuyaelewa. Anaposema naye alifanya kila taifa la mwanadamu kutoka katika mmoja, wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru na tangu zamani, na mipaka ya makazi yao, na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa papasa watamwona, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu. Sasa usikilize vizuri, maandiko haya yanaongea juu ya kitu gani? Yanaeleza juu ya Mungu kufanya taifa kutoka katika mmoja. Mungu anafanya taifa kutoka katika mmoja. Kwa hiyo Mungu hapa anaeleza nafasi ya mtu mmoja na anaeleza namna yeye anavyomuona mtu mmoja. Ndani ya mtu mmoja yeye anaona taifa. Haleluya. Haijalishi hali yake huyu mtu mmoja, lakini Mungu akimtizama anaona ndani ya mtu mmoja kuna taifa. Na sio tu kuna taifa, anasema hilo taifa kwanza amelipa muda, nyakati. Hilo taifa liko kwa muda, liko ndani ya nyakati, lina vipindi ambavyo Mungu ameviamuru, lakini ndani ya hizo nyakati kuna mipaka. Kazi ya mipaka ni ipi? Kwamba mtu akiishi ndani ya mipaka ile atamtafuta Mungu na huyo Mungu atapatikana. Hata kama hajui, lakini kwa kupapasa papasa ndani ya mpaka atamuona Mungu. Nje ya mpaka atamuona nani? Nje ya mpaka akipapasa papasa ataona nani? Biblia inasema ndani ya mpaka Mungu hawi mbali. Lile taifa likiwa ndani ya mpaka lilo, maanake linaishi kwenye ile nafasi, Mungu hawi mbali. Hawi mbali. Ukiconnect na ule mstari unaosema kuna njia nyembamba imesonga, waionao ni wachache, alafu inasema japokuwa wajinga hawawezi kupotea kwenye ile njia. Kwa nini wako kwenye ile njia? Lakini kuna barabara ni pana sana, linaenda upotevuni, wanaoliona ni wengi, japokuwa wajanja watafanya, watapotea, kwa sababu mwisho wake ni njia ya upotevuni, ni njia ya mauti. Sasa hapa anasema yeye amefanya taifa katika mmoja. Hilo ni neno lake, anaongea na mtu mmoja, anawaambia watu waelewe anachoona Mungu ndani ya mtu mmoja. Anaona taifa, lakini ndani ya taifa anaona nyakati alizoziweka, na ndani ya nyakati ana mipaka yake. Haleluya, haleluya! Ana mipaka yake, na anasema ndani ya hiyo mipaka hawa watu wakimtafuta Mungu, japokuwa ni wajinga, watamwona, kwa sababu ndani ya mipaka hakai mbali. Sasa angalia mstari huu wa Zaburi ya 78, Zaburi ya 78 mstari wa 40 na 41. Zaburi ya 78 Mstari wa 40 na 41 unasema hivi: walimwasi jangwani mara ngapi? Ni swali, anasema walimwasi jangwani mara ngapi? Na wakamhuzunisha nyikani. Alama ya mshangao ameweka pale. Anasema wakarudi nyuma wakamjaribu Mungu. Alafu ile sentensi inayofuata anasema hivi, wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Wakampa mpaka mtakatifu wa Israeli. Pale anasema amewapa nyakati, akawawekea mpaka ili wakimtafuta Mungu wamuone. Hapa Biblia inasema wao wana wa Israeli walipokuwa jangwani walimuhuzunisha. Na ukisoma ile Zaburi ya 95 mstari wa 10 na 11 unajua kwamba miaka 40 Mungu alihuzunika na kizazi kile. Akasema hawa ni watu waliopotoka mioyo, hawakujua njia zangu. Kwa hasira yangu hawataingia rahani mwangu. Hapa kwenye hii Zaburi anasema walimpa mpaka Mungu, wakampa mpaka. Huku anasema yeye Mungu amewatengenezea nyakati, na ndani ya nyakati kuna mpaka amewawekea, na anataka ule mpaka wasiuvuke, ili katika kumtafuta Mungu wamuone, hata kama ni wajinga wamuone. Sasa unisikilize. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie sana kunielewa. Inawezekana siku ya kwanza usipate kitu kikubwa, lakini namuomba Mungu akufungue uone. Nataka kuambia hivi, neno la Mungu lina nguvu ya kurejesha nafasi ya mtu iliyoibiwa. Kivipi? Kwa sababu shetani akipigana vita na mtu, anapigana vita na mtu kwenye nafasi. Shetani anajua ulichoandikiwa kwenye neno la Mungu, na anajua ndani ya neno la Mungu mna mipaka ya maisha yako. Na neno la Mungu halina nguvu kwa kila mtu. Neno la Mungu ni Kristo, haliishi kwa mtu aliye hai. Hiyo ndo lugha ngumu ninayoanza kukuambia sasa. Neno la Mungu ni Kristo, haliishi kwa mtu aliye hai. Haleluya. Narudia tena kwa msisitizo. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe, haliishi kwa mtu aliye hai. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema, Paulo mwenyewe anaandika, anasema si mimi ninayeishi, bali ni nani? Ni Kristo ndani yangu. Haleluya. Na anasema mimi nijapokuwa dhaifu, nikiwa dhaifu ndipo nilipo na nini? Na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu kilicho na nguvu ndani ya Paulo sio elimu aliyo nayo, sio majirani wanaomzunguka, sio marafiki aliyo nao. Kilicho na nguvu ndani ya Paulo ni Kristo ndani ya Paulo. Na Kristo ndani ya Paulo ni neno. Neno ambalo lina nguvu ya kumrejesha Paulo kwenye nafasi yake. Ipi? Ile ambayo shetani alinyang'anya bustani ya Edeni. Ili shetani akiwa na neno na Petro na Paulo na Yona na Agnesi na Abiri na mtu yeyote yule, shetani akiwa na neno akimkaribia, hamkuti yeye, anakuta Kristo ndani yake. Akikuta Kristo ndani, shetani alishahukumiwa kwa msalaba wa Kristo. Ushindi ulishatokea. Kwa neno la Mungu halina nguvu kwa kila mtu. Neno la Mungu lina nguvu kwa mtu aliyekufa. Kama bado unaishi, neno la Mungu haliwezi kuleta matokeo. Haleluya. Niliwaambia watu wawili, sikumbuki ni wapi, lakini niliwafundisha, niliwaambia Mungu hategemei nguvu yako. Na kama kuna mambo unayapanga duniani, unayajadili kwa levo ya nguvu ulionayo, bado hujaanza kumtegemea Mungu. Kwa sababu wewe una nguvu. Na kama kuna vitu unaviogopa kuvifanya duniani kwa kupima uwezo ulionao, bado hujaanza kumtegemea Mungu. Nionyeshe kwenye Biblia nani alifanikiwa kwa nguvu alizonazo.
Mungu hajawahi kutembea na mtu aliye hai. Lazima ufe kwanza, upoteze unachojua, upoteze unachofahamu, upoteze uwezo wako wa unavyotegemea, ili Mungu aanze kuwa Mungu ndani yako. Haleluya. Sio kitu chepesi, na sijui kama ni chakula ambacho anatakiwa ale nani, lakini sikiliza. Sikiliza, mimi sijui nani anakula chakula hiki, lakini sikiliza. Kwa mfano, unafahamu wakati Mungu amemuita Ibrahim, unafahamu alimwambia aondoke kwenye nchi yake, Uru ya Wakaldayo. Biblia inasema Mungu akamuita Ibrahim akamwambia toka katika nchi yako, nchi ya baba yako. Maanake ile nchi ndo anaijua, ile nchi ndo anaifahamu. Anamwambia nitakupeleka katika nchi moja hivi, haijui. Naelewa? Na katika nchi hiyo nitakubariki, hajui. Sawa eh? Katika nchi hiyo nitakuinua, lakini nchi haijui. Kwa hiyo Ibrahimu ili aende kwenye nchi ambayo Mungu atamwonyesha, sharti apoteze nchi anayoijua. Na kupoteza kitu unachokijua ni sawa na kufa. Haleluya. Kwa hiyo akishakufa Mungu anaweza kumshika mkono. Anapokanyaga Mungu anakanyaga Ibrahim. Kwa nini? Kwa sababu anakoenda hajui. Mungu akisimama, Ibrahim amesimama. Kwa nini? Anakoenda hakujui. Haleluya. Haleluya. Watu wakimuuliza Ibrahim, unaenda wapi? Anasema sijui. Nani anayejua? Sasa kwa nini unaenda? Anasema Mungu ndo anajua. Haleluya. Labda ngoja nikupe mfano. Ni wangapi mko hapa mlishawahi kufanya jambo ambalo huwezi kwa sababu una Mungu anayeweza? Ni wangapi mko hapa sasa hivi akiletwa kiwete hapa ni rahisi kusema siwezi, kwa sababu unataka kufanya mambo unayoweza? Ni wangapi mnaishi hivyo mlivyo kwa sababu ya mawazo ya mpaka uliompa Mungu? Hata angekusemesha jambo kubwa la namna gani, unamwambia Mungu angalia elimu yangu, unamwambia Mungu angalia marafiki nilionao, unamwambia Mungu angalia sifahamiki, unamwambia Mungu. Wangapi mnaweka mpaka? Kwa sababu tumesoma Biblia inasema walimuhuzunisha Mungu na wakampa Mungu mpaka. Na ninyi mnajua mahali walipompa Mungu mpaka. Walipokosa chakula walimtizama Mungu kama hawezi kuleta chakula, wakamwambia juu ya Misri. Walipofika bahari ya Shamu walimpa Mungu mpaka, wakamwambia Mungu hawezi kutuvusha bahari ya Shamu. Walipofika kwenye mto Yordani bado pia waliogopa. Ni mara ngapi unawaza na kufanya mambo kwa kujitafuta uwezo ulio ndani yako, ukidhani kwa uwezo ulio ndani yako ndo Mungu anaweza? Ni mara ngapi umeweka mwenyewe zuio, hata kama Mungu anakusemesha mambo kwa levo kubwa, lakini umejaribu kuwaza uwezo ulio nao. Huwa una maana gani ukisema siwezi? Nani hawezi? Ni Mungu unayemtegemea au ni uwezo ulio ndani yako ndo uwezi? Haleluya. Haleluya. Mambo yanashindikana ndani yako kwa sababu unakanyaga anapokanyaga Mungu au umempa Mungu mpaka. Ibrahimu hakwenda mahali anapojua, na ndani yake hakukuwa na uwezo wa kuishi Kanaani. Kulikuwa na watu Kanaani, na Mungu alimwambia hata saa hii usipigane nao bado, lakini Mungu alimpeleka Kanaani. Alipoishi Kanaani, alipoona njaa, alianza kutumia uwezo wake kwenda kutafuta chakula Misri. Unajua kilichotokea? Alirudi na mwanamke aliyekuja kuzaa tatizo nyumbani. Lakini Mungu hakumwambia kwamba ondoka. Mungu aliingilia kati kwa sababu ya lile agano, lakini hakumwambia toka hapa. Ni mara ngapi tumefikiri mambo ya Mungu Kwa kuangalia uwezo tulionao. Hivi kama Mungu anaweza kwa sababu wewe una uwezo, una sababu gani ya kuwa na Mungu? Kama nguvu za Mungu ni sawa na 10,000 iliyo mfukoni mwako, una sababu gani ya kumtegemea? Kama unajenga kwa sababu una milioni 10, kwa hiyo uwezo wa Mungu sawa na milioni 10 ulionayo, una sababu gani ya kumtegemea? Haleluya. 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 Na ukisoma Biblia unaona watu waliopima uwezo walionao walivyochakaa. Tutaanza kuangalia. Mimi sasa hivi nakupitisha pitisha tu ili ikufungue uanze kujitafuta we mwenyewe. Mwangalie mtu kama Goliati, vita yake na Israeli. Kilichowakimbiza kina Sauli siku 40, walikuwa wanapima nini? Uwezo wao. Siku 40 wanapima uwezo wao. Akitokea Goliati, wao wanapiga kula, nani ana uwezo? Wanakuta haukuna. Cheki ni mara ngapi unakabiliwa na mambo yanayokutaka uyafanye. Mungu anakupa maono ufanye, anakupa mzigo ufanye kitu, alafu unapima uwezo ulionao na umetoroka yale mambo kwa sababu unajiona huwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Umeyaogopa kabisa na hutaki kuyasimulia, lakini Mungu anakusemesha aidha kwa ndoto, anakuonyesha. Wengine mko hapa, Mungu anakuonyesha wewe unasaidia yatima, Mungu anakuonyesha wewe unafadhili watumishi kwenye huduma, Mungu anakuonyesha unajenga makanisa, halafu wewe unaenda unauchungulia benki una shilingi ngapi? Kwa hiyo unafikiria Mungu anahitaji kutumia uwezo ulionao. Haleluya. Wengine anawaambia Mungu nenda kahubiri mtaani, nenda kashuhudie, anakwambia vitu ufanye, lakini mpaka leo haufanyi kwa sababu unajaribu kufikiri juu ya uwezo ulionao. Unasema mimi mbona sina uwezo huu? Eh? Yaani kwa mfano sasa hivi Mungu akwambia nenda kahubiri China, alafu unamwambia mbona sijui Kichina? Ni mara ngapi hata Mungu amekwambia mambo ya kwake, lakini badala ufanye kwa uwezo wa Mungu, unajaribu kutafuta uwezo wako, unajiandaa kwa uwezo wako, unajaribu kufikiria kwa uwezo wako, au unatengeneza njia kwa uwezo wako. Israeli walikimbia mbele ya Goliati, sio kwa sababu nyingine, walikuwa wanajaribu kufikiria uwezo walionao na uwezo wa Goliati. Sasa kama Mungu anahitaji kutumia uwezo ulionao, kwa nini yupo? Kati ya Mungu na wewe, nani anahitaji kutumia uwezo wa mwenzake? Kwa nini Mungu anajidhihirisha kwa watu walio dhaifu? Ni kwa sababu ana nguvu. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu na aseme ana nini? Ana nguvu. Wakati Mungu ananiambia juu ya hivi vitu, nafikiri hapa ni mara ya pili, lakini nilishasema na watu wawili, nafikiri nilishasema na watu wawili, siwakumbuki hapa, lakini nilishasema na watu wawili juu ya hii kitu. Anasema hivi, alifanya mmoja taifa kutoka kwa mmoja. Kwa hiyo kitu kimojawapo ili neno la Mungu liwe na nguvu, lirejeshe ile nafasi uliyopoteza. Jambo la kwanza ni lazima uone kama Mungu anavyoona. Kwa lugha nyingine, Mungu anatamani mtazamo wako wa kutazama mambo ubadilike. Usiangalie kama dunia inavyoangalia, usione kama dunia inavyoona, uone kama Mungu anavyoona. Ukiona kama Mungu anavyoona, hutafanya mambo kama unavyotaka, utafanya mambo kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Uone, yani kwenye kitu chochote unachojifanya, unachotaka kukifanya, jizoeze kuona kama Mungu anavyoona. Kwa sababu kuna namna mbili ya kutazama mambo, kama sio tatu. Kuna namna ambavyo Mungu anaona juu ya unachoona, alafu kuna namna ambavyo shetani anaona juu ya unachoona, alafu kuna namna ambavyo wewe mwenyewe unaona juu ya unachoona. Kwa ni namna ngapi? Tatu. Kitu kimojawapo kinachokusaidia kuchota nguvu hizi za Mungu ambazo zina uwezo wa kurejesha nafasi iliyoibiwa, nafasi iliyopotea, ni lazima ujifunze kuona mambo Mungu anavyoona. Na ili uone mambo kama Mungu anavyoona, unafanyaje? Kabla hujayaendea hayo mambo, utauliza nini shauri la Mungu katika hayo. Kwa hiyo utajitahidi kujua Mungu anaona nini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mara ya kwanza Musa alitumia mtazamo wake kuwakomboa Israeli. Kwa mara ya kwanza alitumia mtazamo wake. Alipoenda kumpiga Misri akamuua. Akaona hii kitu imejibu hii. Isikutie moyo, kwa sababu kwenye mtazamo wako kuna mafanikio namba A. Isikutie moyo. Kwa namba A alifanikiwa, akaua, akaficha. Akasema, okay, nilifanikiwa jana, nitatumia njia hii bila kwenda kwa Mungu, bila hana ufahamu juu ya Mungu, asijue Mungu anaona nini. Kesho yake akaenda tena akaua mwingine, kwa kuwa si Mungu anavyoona. Chochote ambacho unakifanya nje ya Mungu anavyoona, ndani yake moja hakiwezi kuwa na uhai, kwa sababu wewe si hai, uhai wako ni pamoja na Kristo. Kwa njia ile ilikuwa ni ya muda tu, na mwisho wake ilileta uharibifu mkubwa wa kumuondoa mjini, wa kumkimbiza hata kwa watu ambao wangewasaidia. Haleluya! Kwa sababu hata baada ya kufanya mambo kama yeye anavyoona, alikuwa na kipawa, si ndio? Hivi kila alichokuwa anafanya sio kazi yake, ilikuwa ni kazi yake kabisa, na Mungu alimweka ili asife kwa sababu ya ukomboa Israeli. Lakini alipotaka kuleta wokovu kwa mtazamo wake, kwa njia yake, alikimbia na kazi yenyewe. Haleluya! Mungu anaweza akakutuma uwe mhubiri, ukaanza kwa njia yako, utatoroka na uhubiri wenyewe. Mungu anaweza akakutuma uwe mfanyabiashara mkubwa, ukaanza kwa njia zako, ukaishia matatizo makubwa, ukaacha na biashara yenyewe. Sio Mungu hakukutuma, hukutumia anachoona, ulitumia mtazamo wako. Ibrahim, kwani Musa hakutumwa na Mungu? Kusudi la yeye kuzaliwa na kuwekwa kwenye kisafina na kukua pale Misri ilikuwa ni nini mwisho wake? Akomboe Israeli. Lakini alitumia njia yake, akawatoroka kwa miaka mingapi? 40. Katoroka kabisa. Na alipotumia mtazamo wake pia hata hakurudi kwa Mungu, kwamba Mungu, sasa nimejaribu kuua wawili na nimepata shida, lengo langu ni kukomboa ndugu zangu, nifanyeje? Alipotumia mtazamo wake, wa pili aliyekuja ni shetani kumwambia ondoka hapa mjini, utapata matatizo, kimbia. Watu wale wale aliotakiwa kuwakomboa akawatoroka. Mungu anaweza akakupa kusaidia ndugu zako, anaweza akakupa kuinua vipawa vya watu, anaweza akakupa kuwa wewe ni destiny helpers, kuwasaidia watu wengine. Lakini ukienda kwa mtazamo wako utajikwaa kwenye kitu hicho hicho na utazila kukifanya tena. Ni watu wangapi unawasikia Mungu alitaka kuwainua kwenye huduma na ghafla walianza kwa njia zao, na sasa hii hawataki kusikia maombi, wengine hawataki kusikia mahubiri, wengine hawataki kusikia biashara, wengine hawataki kusikia ndoa, wengine hawataki kusikia nini. Ndoa sio shida, ulienda na mtazamo gani? Biashara sio shida, ulienda kwa mtizamo gani? Ulitembea pale kwa mtazamo wako, ulienda kwa nguvu zako, ulienda kwa maono yako. Haukutaka uende kama anavyoona Mungu. Musa miaka 40 baadaye na miaka 40 kabla, ni kipindi gani alikuwa na nguvu nyingi hata za mwili? Ni kipindi gani alikuwa fresh Atafit kimwili. Tuna taarifa wakati ule aliua watu kwa mikono yake. Mara ya pili alikuwa mzee tayari, alikuwa amezeeka. Tuna taarifa alitembea kwa muda mchache kwenda mahali mbali sana kuliko Kanaani kwa kukimbia. Lakini alipotoka Misri kwenda Kanaani alikuwa mzee tayari. Alikuwa fit kimwili wakati anafanya mambo kama anavyoona yeye mwenyewe. Na hili ndio jaribu mojawapo. Ukiwa na nguvu, ukiwa na akili nyingi, ukiwa na elimu, ni rahisi kwenda mahali ambapo Mungu hajakutuma. Ni rahisi kufanya kama unavyotaka wewe mwenyewe. Haleluya. Ni mambo mangapi umeacha kufanya kwa sababu huyawezi? Na ukishasema huyawezi, maana unapima uwezo wako. Ni kwa namna gani umekaa kidhaifu, umekaa kwa namna ya kushindwa kwa sababu huwezi. Ukishatamka tu neno siwezi, maana yake unapima uwezo wako. Unaonyesha vyeti, unaonyesha hujui Kiswahili, unaonyesha huwezi. Kwa sababu unapima uwezo ulionao. Na umetoroka mambo mangapi kwa kuangalia uwezo ulionao? Swali langu, una Mungu ndani? Na kama kuna mambo unaona huwezi, maanake wewe uko hai. Ndio maana nilikwambia neno la Mungu halina kazi kwa mtu aliye hai, linamhitaji mtu aliyekufa katika mwili, yu hai rohoni, na nguvu zake hazilingani na uwezo wake mwilini. Yeye anayaweza mambo yote kwa sababu yuko Mungu anayemtia nguvu. Biblia inaposema katika Kristo tumekufa na kufufuka, ukiona mwilini una hofu ya kushindwa, maana yake tafsiri mojawapo hujafa bado. Ukiona mwilini bado unaogopa kuyaendea mambo, kwa tafsiri nyingine we bado hujafa. Kwa sababu huwezi kuwa Petro anayetembea juu ya maji kama hajafa kwanza. Nguvu ya kufanya yasiyowezekana ni lazima akili yako itulie, vitu vingine vitulie, useme sasa nitafanya kama Bwana anavyotaka, nitaomba kama Bwana anavyotaka, haijalishi mtaa unasemaje, nitahubiri kama Bwana anavyotaka, haijalishi kanisa linasemaje. Ukishafikia hatua hiyo, Mungu anaanza kuwa Mungu wako na unaanza kudhihirisha uwezo usio wa kawaida. Mwangalie jirani yako, muulize umeokoka? Muulize kwa nini umeokoka? Mwambie unajua tafsiri mojawapo ya neno wokovu ni kufa pamoja na Kristo. Muulize umebatizwa? Mwambie unajua kubatizwa ni kufa. So umekufa katika mwili wako, umefufuka ili uishi kama Kristo anavyotaka, ili uwe hekalu la Kristo, ili maisha yako yasiwe yako mwenyewe. Sasa angalia Zaburi anachosema. Anasema walimuhuzunisha jangwani mara ngapi? Kila alipokuwa anawaambia mtakula mana, wanasema sisi hatushibi, mana itatoka wapi? Akiwaambia mtavuka kwenye bahari ya Shamu, anasema tungehitaji mtumbwi hapa, hatukuhitaji wewe Mungu. Yaani kuna wakati unahitaji hela kuliko Mungu. Kuna wakati unahitaji marafiki kuliko Mungu. Kuna wakati unahitaji company, unahitaji, yani Mungu anakuangalia vitu unavyohitaji mpaka anachanganyika, anajiuliza hivi huyu ana akili kweli? Haleluya. Haleluya. Yaani anakuangalia muda unaotumia ungemhitaji yeye na namna ambavyo angejidhihirisha kwako kuliko vitu unavyohitaji. Na wakati mwingine kwa nini huombi? Kwa sababu unatumia uwezo ulio nao. Kwa nini huombi? Unaangalia fedha ulionayo. Kwa nini huombi? Unaangalia watu ulionao. Kwa nini huombei mambo, huombei watoto wako, huombei biashara, huombei vitu unavyotaka kuvifanya? Ni kwa sababu unajaribu kupima uwezo ulionao. Kwa nini uombe wakati unaweza? Kitu gani kinachokuonyesha unaweza? Unajiangalia uwezo wako katika mwili. Na shetani moja ya furaha alionayo ndio hiyo. Jaribu kutumia uwezo wako kufanya mambo ukiwa umeokoka. Ndio utajua wa kwanza kukupiga vita sio shetani, ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna watu mko hapa hamjalogwa, mko vitani na Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu anataka utumie uwezo wake. Lakini cheki unachokifanya wewe. Unajaribu kutumia uwezo ulionao. Unajaribu kutumia company ulionayo. Unajaribu kutumia marafiki ulionao. Mungu anaposubiri ile nafasi ya fellowship ya wewe kumshirikisha ili aweze ndani yako, anaona ile nafasi amepewa mtu mwingine. Nani ataleta vita? Haleluya. Biblia inaeleza juu ya marafiki wa Ayubu. Leo najaribu kukupa utangulizi tu, kesho tutaendelea na muda wangu umeenda. Biblia inasema inaeleza juu ya marafiki wa Ayubu, wale kina Elifaz, kina Mtemani, kina nani. Walikuwa wangapi wale? Watatu. Wale jamaa walienda kwa Ayubu. Walipomwangalia Ayubu ana shida alionayo, hawakuhitaji kumuuliza Mungu. Walitumia uwezo walionao kutafsiri maisha ya Ayubu. Wakaanza kuongea naye. Unajua, walianza kuongea naye mambo ya uwezo wao. Sura ya 4 ile ya 5 ile mpaka ya 37. Maana kuanzia sura ya 5 mpaka 37 kwa waliongea naye. Ukisoma Ayubu na Mungu, majibizano yao yanatoka sura ya kwanza mpaka sura ya ngapi? Ya 4. Kuanzia sura ya 4 kwenda mpaka sura ya 37 ni mazungumzo ya Ayubu na marafiki zake. Na marafiki zake wanaonyesha uwezo walionao. Hakuna hata rafiki yake mmoja aliyeongea na Mungu juu ya Ayubu. Walijaribu kutumia experience yao. Walijaribu kutumia uwezo walionao. Sura ngapi hizo? 34. Zote zinaelezea uwezo. Hivyo una chapter ngapi za kwako zinazoelezea uwezo wako bila mawazo ya Mungu? Alafu ukienda kusoma sura zinazofuata, Mungu anamtokea Ayubu. Angalia maswali anayomuuliza. Anamwambia, nitakuuliza mambo sasa, kama ni mwanaume nijibu. Ulikuwa wapi wakati ninaumba mbingu? Ulikuwa wapi wakati natandaza anga? Alafu ukisoma kule mwisho, Biblia inasema Mungu alimwambia Ayubu, marafiki zako wote hawakusema neno langu, hawakusema ninachosema. Kwa hiyo ili na wao nisiwapige, waje watoe sadaka kwako hapo. Cheki kama una marafiki kama hao. Wakikuangalia huko kwenye nyakati ngumu, wanakuja kama kina Elifaz, na we mwenyewe huna sikio la kumsikia Mungu. Mna chapter ngapi juu ya mambo unayoyafanya ambazo hizo chapter hakuna neno la Mungu? Na unatarajia mafanikio, lakini uko na kina Elifaz, uko na kina Mtemani, na unafikiria kina Sofari, na unatarajia waseme kitu cha kukuondoa pale ulipo, na kumbe hawajabeba chochote cha neno la Mungu. Mwisho wa siku Mungu ana hasira na wewe, ana hasira na wale ulionao. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana ukisoma hizo chapter za Ayubu hizo, uwe na uhakika kwamba Mungu alizikasirikia. Kwa hiyo hata ukizitumia, zitumie kwa makini. Pamoja na ule mstari pendwa ule, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Zile ni hekima za watu. Ni neno la Mungu ndio, lakini mwisho Biblia inasemaje? Mungu aliwakasirikia kwa ajili ya yale mashauri. Walitumia uwezo wao kumshauri. Walitumia mazingira yanayoonekana kumshauri. Walijaribu kutumia akili yao ya kawaida kumshauri. Mimi nikaja kuona ilivyo ngumu sana, ilivyo ngumu sana. Lakini nimekuja kuona ilivyo rahisi sana. Mambo unayoyaona kwako wewe ni magumu, mbele za Bwana hayo ni mambo yanayowezekana kwa sekunde tu. Lakini kwako ukipima uwezo ulionao, Unayaona ni magumu sana. Natamani angeinuka mtu hapa anayesema yote yanawezekana kwake Mungu. Na ukitaka kujua yote yanawezekana, usijaribu, ukiwa unamwamini Mungu, usijaribu kutia neno kwamba naona hili haliwezekani, naona hili haliwezekani, naona hili haliwezekani, naona hili haliwezekani. Mwangalie Hezekia mbele ya mifupa mikavu alisemaje? Alisema, we Bwana wajua. Haleluya. Kuna mengine hujui, usiite jina useme ameshindikana. Mwambie wewe Bwana wajua. Inawezekana mbele ya uso wako wewe ni mtihani. Wewe inawezekana mbele yako kuinua maiti iliyokufa ni jambo la ajabu, lakini kwa Bwana linawezekana. Inawezekana kwako wewe mifupa ya mtu kusababisha uponyaji ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa Bwana, Bwana anajua. Haleluya. Inawezekana kwenye ulimwengu uliotokea umekalilishwa, kuna mambo hayawezekani, lakini Mungu hata kupasua ardhi hivi ikawarudishia watu na marumaru ikaendelea kuwepo, kwake inafanyaje? Inawezekana. Haleluya. Haleluya. Wangapi mnasema Yesu anaweza mambo yote? Wangapi kuna mambo mnaogopa kufanya kwa sababu ya uwezo mlionao? Nyosheni tu. Unasema kwa kweli hili mimi uwezo ulionao ni kikwazo. Unaona mimi haya siwezi, haya siwezi, siwezi kupanda ndege, siwezi kuwa tajiri kwa sababu babangu ni maskini, siwezi kuwa hivi. Wangapi mnaona mambo hayawezekani kwenu kwa sababu ya uwezo mlionao? Nyosheni tu, ni uzalendo, na hapa tuko kanisani. Maana ndivyo huwa unajiona. Haleluya. Grace. Watu wakikwambia fanya, unasema mnani? Mimi hayo mambo siwezagi. Kwanza mimi sio wa kihivo. Tungekuwa tunafahamu kwamba neno la Mungu limebeba uwezo na linafanya kazi ndani yetu, uwezo wetu ukifa na lenyewe liko kwa ajili ya kutuhuisha pale ambapo hatuwezi. Ulimwengu huu tungeubadilisha dakika. Waangalieni hata wanaopindua ulimwengu, wale wanaopindua ulimwengu, wanaotawala ulimwengu, ukisoma background zao walikuwa watu wa ovyo sana, walikuwa watu wajinga sana, wakakalilishwa uwezo alionao shetani, wakawa nyuma ya shetani. Wengine leo ni matajiri, wengine leo unawasoma tu kwenye vitabu, nasikia huyu alikuwa darasa 7 amegundua kompyuta, ukimchungulia ni devil worshiper. Huyu alikuwaga hivi, saa hii ana masamtrela anaenda mtaani. Ukimwangalia uwezo wake unaona ni 0 jumlisha 0. Amepatia wapi ujasiri? Ametembea kwa neno la shetani na ameliamini, akaweka uwezo wake mfukoni, akasema kwa uwezo wa mapepo nitatenda makuu. Leo unamshangaa, jamaa tulikuwaga naye huyu, jamaa tulikuwaga naye huyu. Wewe ukiguswa hiki, mimi siwezi kabisa. Okay, nenda kahubiri. Wengine mko hapa ni wahubiri wa kimataifa, unasema mimi ndio sijui kabisa na kigugumizi. Wengine mimi siwezi kabisa, nitafanya fanyaje? Wengine mimi sijuagi hata kuomba mbele za watu. Wengine nasema mimi siwezi kabisa, siwezi kuwa mfanya biashara mkubwa. Hii fakala ni ya watu bwana, kumbe wewe ni takataka moja hivi. Hili kanisa lina wenyewe bwana, kumbe wewe uko hapa kujazajaza viti bure tu. Unasema haya maisha yana watu, haya mambo yana wenyewe. Haleluya. Haleluya. Wangapi mko tayari kufa Kristo aishi ndani yenu? Huu ni wokovu mpya. Hata mimi nimemwambia Yesu niko tayari. Nataka nikuone Yesu, wewe uliyeshangaza watu. Wewe ambao ulikuwa ukishika mkono hivi mtu anapona. Wewe unajua kuna namna utaishi, sio wewe tena. Kuna namna utaishi ni Kristo ndani ya mtu. Haleluya. Na ndio maana Paulo anasema kuishi kwangu ni Kristo. Kuishi kwangu ni Kristo. Ninaishi kwa sababu Kristo anaishi ndani. Nakumbuka hapa tunachokitazama ni kitu cha kwanza tu, mtazamo ulionao. Kilichowakwamisha Israeli watu zaidi ya 100,000 kukosa kufika Kanaani ni mtazamo. Mungu wakati anawaambia nendeni Kanaani, alijua kuna majitu. Lakini kwenye mtazamo wa Mungu majitu ni chakula. Kwenye mtazamo wa Israeli makabila yale 11, Israeli yale majitu ni nini? Ni shida. Mungu akawakasirikia, asema kwa sababu hamkuniamini hamvuki. Wakafa.
Wanakufa kwa sababu gani? Hawaoni kama Mungu anavyoona. Hawaoni kama Mungu anavyoona. Ungeona kama Mungu anavyoona juu yako, kuna mambo usingeogopa. Ungeona kama Mungu anavyoona ndani yako, kuna majina usingejiita. Ungeona kama Mungu anavyoona juu yako, kuna maisha usingeyaishi. Ungeona kama Mungu anavyoona, ungekuwa na bidii kuliko ulivyo leo. Ungeona kama Mungu anavyoona juu ya maisha yako, usingeishi kwa hasara kama unavyoishi leo. Ungeona kama Mungu anavyoona juu yako, watu wangekushangaa. Ungeishi maisha ambayo kila mtu angetamani awe kama ulivyo. Lakini kwa sababu ya mtazamo ulio nao, vitu vigumu ulivyowekewa mbele yako wewe vinakukimbiza. Mungu ameviweka viwe chakula chako. Mungu amekuwekea hivyo ili ukiinuliwa msigombanie hiyo nafasi. Hebu fikiria kama Misri wangesema tunaitisha uchaguzi wa waziri mkuu, Yusufu angepata? Angepata? Ana ndugu yake Misri. Lakini kwa sababu ilikuwa ajibu ndoto ya ajabu, kila mtu alisema anastahili, mwacheni tu awe. Nani angekuwa? Kwa sababu yeye mwenyewe aliweka uchaguzi mezani, tafuteni mwenye akili. Alipatikana. Kuna mambo mengine ni magumu sana mbele yako, ni ajabu sana mbele yako, yanakatisha tamaa sana mbele yako, lakini ungejua hayo yamebeba hatima yako, usingekaa kwa hasara hiyo. Kuna watu wanatokea wakupinge kwenye unachofanya ili wewe utokee ung'ae peke yako. Cheki unachofanya, wewe unaahirisha kufanya. Kuna mambo yanatokea kwenye ndoa yako ili uwe uniqueness, kwa sababu ni ya kwako tu. Cheki wewe unachofanya. Unaacha kuendelea kumtumikia Bwana, unaacha, unaanza kushangaa hiyo majitu, majitu, hatwendi majitu, yatatula majitu. Mungu ndani ya majitu aliweka chakula cha taifa. Mtazamo wa Wayahudi waliona ndani ya majitu wao ni panzi. Unaona za ajabu, Mungu anaona chakula ndani ya majitu, aliowawekea chakula ndani ya majitu wanajiona wao ndio mboga kwa majitu. Tena hawakujiona hata ni chakula chakula, wajiona wao mboga. Maana panzi si mboga. Kitoweo. Wakati mwingine Mungu amekupa nchi, amekupa ukoo mgumu, amekupa mazingira magumu uliyokulia, ili wewe utakapoendelea uwe dhahiri, Mungu akuinue, ajitukuze, aokoe wengine kwa ule uwezo alioweka ndani yako. Wewe unatoroka field yako, unatoroka nafasi yako. Na wengine sasa hivi mnanisikia unasema ni mchungaji hujui, hapa nina madeni, hapa nina shida, hapa naumwa, hapa nina ugonjwa fulani, hapa nina shida fulani, hapa sasa hivi maisha yangu sielewi, mimi mwenyewe mbele sijui, nyuma sijui, hapa nina matatizo. Na ndio maana nakwambia hili neno. Haleluya. Haleluya. Si inatosha tuombe alafu kesho tuendelee. Simama kwa miguu yako.